Ajaibu, maajabu yake hayaishi Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo ili mimi na wewe tupate hii tanazul, inzal kwisha, Mtume ashateremshiwa Qur'ani yote, hakuna Qur'ani mpya tutateremshiwa mimi na wewe, lakini yale maana kuweza kutambua maana za Al-Qur'an Al-Karim ili tupate kuteremshiwa hayo, wakati gani? Usiku ndo wakati wake, yani kwa kukaa khalwa mbali na viumbe muda huo, kwa kuisoma ile Al-Qur'an, ndo futuh zinakuja daima. Maneno yote katika nusus, sawa ni Al-Qur'an Al-Karim ama ni ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fathi yake usiku ni kubwa kuliko fathi yake mchana. Ili mtu asije akasema kwani mchana siwezi kupata ufahamu katika maneno ya Mwenyezi Mungu, kwani siwezi kupata ufahamu katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza, lakini mchana haraka ni nyingi na pumzi zilizokuzunguka ni nyingi, na pumzi zinaathiri. Angalia, kukaa chemba na kukaa kati ya watu ni tofauti. Ile pumzi inayotoka kwa mtu inaathiri, hata kama hakuzungumza, hata kama hajafanya kitendo chochote, ile tanafus, kule kuvuta kwake pumzi pekee kunaathiri. Katika Risala Al-Qushairia anataja Imam Al-Qushairi, anasema kuna bwana mmoja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amelala msikitini, amelala usingizi, na kuna bwana alikuwa amesimama kwenye mlango ataka kuingia msikitini lakini hawezi. Akaja mtu mwingine pale mlangoni akamwambia.